Wako nikatembelee kwenye hatua zako, nisije nikakwenda kinyume na unifanye mjoli wako, nikatembelee kwenye hatua zako, nisije nikakwenda kinyume nawe nikakukosea. Unifanye mjoli wako, nikatembelee kwenye hatua zako, nisije nikakwenda kinyume nawe nikakukosea. Nuru yako iniangazie milele, nuru yako iniangazie milele.
Nuru yako,
Unifanye mjoli wako, nikatembelee kwenye hatua zako, nisije nika
Mambo vipi mfuatiliaji wa channel ya DProMix? Tunataka tufanye review ya huu wimbo upande wa chorus tu, sio upande wa lead vocal, ni chorus. Tunataka nikuonyeshe jinsi, nataka nikuonyeshe chain ambayo mimi niliitumia mpaka wimbo ka sound namna hiyo. Kitu cha kwanza nilichokifanya kwenye huu wimbo ya nilipani left and right, nikabalance hizi backing vocal, unaona, nikafanya panning. Baada ya pale mimi nikasendi nani track zangu za solo za nani za backing vocal kwenye group la backing vocal. Kitu nilichokifanya cha kwanza kwa apply ni EQ ya FabFilter.
Unifanye mjoli wako, nikatembelee
Nikakata hizi low frequency, nikazikata low frequency.
Kwenye hatua zako,
Nikanyanyua high kidogo kupata ile air. Okay, sikuishia hapo, nikaweka FabFilter kudiisa kwa sababu zile S nikazipunguza kidogo.
Nikakukosea. Nuru yako
Sikuishia hapo, nikaweka compressor CLA 76 stereo
iniangazie milele.
Nikatengeneza frequency zikae sawa, si frequency za juu na frequency za chini zikakutana katika kamba moja zikasafiri kwa uzuri kabisa. Nikaweka saturation kuongeza joto kwenye vocal.
Nuru yako iniangazie milele.
Sikuishia hapo, nikaja nikaweka treble. Hii ni kama stereo image, ni kama image ya fulani hivi, lakini inaleta flavors kali zaidi kwa sababu inaenda kufanya chorus ishine, inaenda kujaza wingi wa sauti, inaenda kuzifanya sauti zipate ladha nzuri. Sikiliza.
Milele. Unifanye mjoli wako
Before
nikatembelee kwenye hatua zako, nisije nikakwenda
unaona nikiwasha
kinyume nawe nikakukosea.
Kwa sikuishia hapo, nikaongeza tena stereo image.
Nuru yako iniangazie
Ili zipate wigo mkubwa, zitanuke, isound vizuri chorus yetu. Lakini sikuishia hapo, nikasendi reverb yangu ya kwanza. Natumiaga reverb mbili, short reverb na long reverb.
Nuru yako
Reverb ya pili
iniangazie milele.
Reverb ya kwanza short reverb inaenda kutengeneza mwili wa vocal, lakini reverb ya pili inaenda kutengeneza nani wide inakuwa pana, yani chorus inakuwa pana iliyojaa. Kwa hiyo ndio maana mimi natumia reverb mbili. Lakini kitu cha tatu kwenye effects nilizosend huku kwenye chorus ni delay.
Unifanye mjoli wako.
Unaona kuna namna ambavyo unaweza kuset delay, unaona inakuwa inachanganya, yani inapita kulia na kushoto. Kwa hiyo unajikuta chorus yako una track chache lakini zinakuwa zimejaa sana yani. Unaona ni style ya kumix hivyo, maana huu ni mwimbo wa mtu binafsi. Nisingependa kuzungumzia hii kwa sababu Ni grupu la bass master ambayo limebeba zile grupu za lead vocal na chorus zote zikakutana hapa. Hata reverb yangu na delay yote imepita kwenye hii grupu. Kwa hiyo nikiwasha utaona sound itaongeza kuwa professional zaidi, itaongezeka kuwa professional.
Unifanye mjoli wako, nikatembelee kwenye hatua zako.
Tukiplay na beat tukaachilia na ease.
Nisije nikakwenda kinyume nawe nikakukosea. Nuru yako iniangazie milele.
Nuru yako,
Nuru yako.
Okay, poa. Kama utakuwa umevutiwa na hili somo, basi utaniachia comment yako kwamba nije nifundishe jinsi ambavyo tuliseti na jinsi ambavyo tuweza kupata sound kwa muda mzuri, kwa undani zaidi, jinsi ambavyo niliweza kuseti delay, long, delay, short reverb na long reverb, lakini pia delay jinsi ambavyo niliweza kuseti, kwa sababu nimeseti vitu ambavyo vinaendana na tempo ya wimbo. Speed yangu katika huo wimbo ni 84, ni hivyo. Lakini project ni kubwa, haiwezi ikaishia hapo. Project ni kubwa tu kama unavyoona.
Yale maneno saba uyachukiayo yasitajwe kwangu. Macho ya kiburi, ulimi.
Okay, poa, ndio hivyo. Kwa hiyo comment yako itanifanya mimi niweze kukuelekeza jinsi ambavyo niweza kufanya mixing ya kila kitu katika huo wimbo, lakini sijafanya mastering. Okay, sina la ziada, tukutane katika masomo mengine.